Tukaona jinsi vile ambavyo Mungu anashughulikia hata vile vikwazo ambavyo wakati mwingine tunaona kana kwamba haviwezi vikang'oka. Kumbe malango yanaweza kufunguka yenyewe bila hata kushikwa. Mstari ule wa 10 utastaajabu. Malaika na Petero alipokuwa akitembea, maandiko yamesema kwamba ule mlango mkubwa ulifunguka wenyewe. Sijui kama unaelewaje hapo. Haukushikwa, haukutamkiwa. Ulipoona malaika uka give way wenyewe, ukafunguka na wakapita salama. Haleluya. Wakati mwingine tunaona kana kwamba mambo ambayo tunayapitia haiwezekani. Nataka nikwambie kuna Mungu ambaye anashughulika behind the verse. Haleluya.
Amen.
Story hiyo ama ya kufanana na hiyo ni kama ile ya Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Matendo ya Mitume 16:25 mpaka 27. Soma hapo. Paulo na Sila walikuwa wakihubiri, na siku moja wakapatana na yule msichana ambaye na alikuwa anafanya uganga na alikuwa wa faida kwa watu wake waliomwajiri. Na baada ya Paulo kuhubiri, huyu mama akatatizika na ikawa hawezi kufanya jinsi vile ambavyo anafanya. Kwa maneno mengine, ile biashara ikatatizika. So wale mabwana wakakasirika, wakamshika Paulo na Sila na wakaweza kuwaingiza katika prison. Lakini tunaposoma hiyo mstari ya Acts 16 25 to 27, ama kusoma hiyo yote 16, Acts 16 yote unaweza ukapata. But hiyo mistari mitatu minne hapo utaona kwamba wao pia walipoingia katika gereza, waliimba na kusifu, na kwa sababu ya hiyo milango ya gereza ikafunguka. Haleluya. Kumbe hii milango, kumbe haya malango, kumbe hii milango ambayo imefungika, kuna jinsi vile inaweza ikashughulikiwa hata kabla ya kuguswa na ikafunguka yenyewe. Kuna watu waligundua siri ya kudeal na milango iliyofunga na inaonekana kana kwamba haifunguki, kuliko walie na wajilani. Kwa nini? Kwa nini? Wao walitambua kuna vitu wanaweza wakafanya pasipo na kupigana na ile milango, pasipo na kupigana na waliofunga ile milango. Wakakumbuka ya kwamba kuna jinsi, wanajenzi wangesemaje, kuna venye. Wakajua kwamba kuna jinsi ambavyo unaweza ukafanya kushughulikia zile hali ambazo zinakaa ngumu katika maisha yao. Haleluya.
Amen.
Nataka tuingie katika ile sehemu ya pili. Ni jinsi gani tunaweza tukashughulikia ama tukapambana na vile vikwazo, haijalishi ni vya kiafya, haijalishi ni kielimu, haijalishi ni kijamii. Maana watu wanakutenga, wanaona kana kwamba hakuna kizuri ambacho kinaweza kikatokana kwako. Lakini je, wao wakiona hivyo, Mungu anaona namna gani? Mimi hivyo nahesabu kwamba ni vikwazo, lakini nashukuru Mungu ya kwamba malango yalifunguka yenyewe hata kabla ya kushikwa. Na kama Mungu aliweza kuyashughulikia hayo, hata wewe unaweza kushughulikia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatua ya kwanza ambayo, ama jambo la kwanza ambalo unaweza kufanya katika kushughulikia vikwazo maishani mwetu ni kuomba pasipo na kukoma. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 na 17. Wathesalonike wa kwanza 5:16 na 17. Maandiko yanatuhimiza ya kwamba tufurahie bila kukoma, wakati wote tufurahie. Na anaendelea kutuhimiza kwamba tuombe pasipo na kukoma, tuombe bila kukoma. Nilipokuwa nikitafakari hii, kuna kitu ambacho niliona katika kanisa fulani, wameandika hapo mbele, wameweka bana, push, Push kama short form ya P wakasimamia pray, U ikasimamia until, S ikasimamia something na H ikasimamia happens. Kwa maneno mengine, push stands for praying or pray until something happens. Sukuma, omba hadi kitu kitendeke. Ni nini ambayo unapambana nayo katika maisha yako? Ni nini ambayo kinakuzuia usifike katika hatima yako? Kuna njia ya kudili na hiyo. Si kujilaumu, si kulaumu wazazi wako kwa nini, si kulaumu serikali kwa nini. Hapana, kuna kitu tunaweza tukafanya na ikawa ina ushindi mkubwa katika maisha yetu. Tunaweza tukamwamini Mungu katika maombi. Na kwa sababu pastor anaendelea na hilo somo la maombi, sidhani kama tunahitaji kuingia sana. Na nafikiri utaelewa kwa sababu gani nilikuwa nasema madam amehubiri, akawa ananihubiria na ameanza kuongea ujumbe wangu, na si wangu, ni wa Mungu. So utakubaliana na mimi ya kwamba roho ni huyo mmoja. Imagine tumetoka kwa nyumba moja, kila mmoja amelala upande wake akiangalia kwake, lakini hakujua ataongea nini, na ndiye huyu hapa. Hallelujah. Jinsi ya kupambana na vikwazo katika maisha yetu, kuomba. Ile sehemu ya kuomba na kufunga, changanya hizo zote. Kumbuka kuna yule mama katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kuna yule mama aliyemsumbua akina nini mfalme. Alikuwa na uhitaji, akamwendea, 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 akamwendea. Hatimaye mfalme akasemaje? Hebu mpatiane hitaji lake huyo, amenichosha. Persistent, being persistent in prayer. Being persistent in prayer. Praying without ceasing. Si kuomba leo kesho uchoke, hapana. Si kuomba mara moja kesho ukajisikia umechoka, hapana. Kuomba bila kukoma. Nikawa na tafakari, nikasema hii itanisaidia na hii itakusaidia. Kwa wale wazungu tunasema praying through to break through. Pray through to break through. If you want a breakthrough in your life, pray through. Usikome, usiseme niliomba, hapana. Omba na uombe na uombe tena. Wakati fulani nilipo zamani kiasi katika boma letu, ilifika wakati ikawa mimi ndio mwenye kushikilia mambo ya wokovu katika ile boma letu. Ingawaje nilikuwa mdogo, nilikuwa kwa mama, mimi nilikuwa kama namba 5 hapo. Wale ndugu zangu kule mbele, ile mambo ya Mungu ilikuwa ni kama hawayataki. Na mimi nikiwa mdogo, kwa neema tu ya Mungu, nikawa napenda mambo ya Mungu sana. Na haikuwa rahisi. Baba yetu alikuwa ni mkali sana enzi hizo, na alikuwa hapendi sisi tuende kanisa. Kanisa ambayo alikuwa anataka ni hii ya ndugu zetu hapa juu. Nafikiri nikisema hivyo mnanielewa. Na tungeenda hii kanisa ya Pentecost tungelipuliwa vibaya sana. Na kwa sababu mimi nilikuwa ndio mkubwa, wale wadogo zangu wangetimuliwa na baba, wangekuja kwangu niwasaidie. Wasijue kama mimi pia nami ninashindwa, nitaendaje huku nyumbani, kwa sababu pia na mimi niko hali ngumu. Siwezi nikakimbizana na baba. Boma ni la baba na sisi sote tumezaliwa na huyo baba. Tena mimi ni mdogo kwa wengine mbele yangu, lakini hofu ya Mungu kwa wakati kama huu ilikuwa haikuwa rahisi. Lakini kwa kumwamini Mungu katika maombi, kwa kumwamini Mungu katika maombi, Bwana akafungua hiyo milango. Na siku moja nilipokuwa nimekaa college, katika mkutano wa CU, mhubiri mmoja aliyekuja kuhubiri alikuwa ni wakili. Na alipokuwa anaendelea na mahubiri, mimi akili yangu ikachapa haraka, because one of my brothers ni yule wakili. Na wakati huo alikuwa Hajamjua Mungu na unaelewa tayari ilivyokuwa ikiendelea. So yule bwana pale katika madhabahu akachochea ndani yangu ya kwamba na mimi pia kama yule wakili anaweza kuokoka, basi hata mimi hawa wangu pia wanaweza wakaokoka. Kama yule anaweza kuhubiri kiwango kile, hata hawa wangu pia wanaweza kuokoka. So ule moto ukawaka ndani mwangu na nikaanza kuomba, nikamdai, nikadai, nikadai, nikadai. Ikafika mahali mimi nikachoka, nikajisikia kana kwamba nimeomba sana na ni kama havifanyiki. Nakumbuka nilifika mahali nikasema, Bwana, mimi imetosha. Nimeomba sana na sioni kama kuna any fruit forthcoming. Imagine wakati nilipokuwa nimekata tamaa, ndio wakati huo mke wa brother akaokoka. Mimi nilikuwa nalenga brother, maana maji ni damu nzito kuliko, usinielewe vibaya. Mimi nilikuwa nataka yule wangu, huyu mke ni wakuja, sio? Mimi nataka huu wangu kwanza. Na ilipokuwa namna hiyo, akaokoka yule mke. Ile kukata tamaa yangu ikawa revived, nikatiwa moyo, kama anaweza kuokoka huyu, basi tumekuwa wawili wawili, twende nalo. Kumbe kule sasa bibi naye anawakisha moto, muokoe mume wangu. Mimi nami huko nazidi kugonga, muokoe brother yangu. Imagine haikuchukua muda, muda haukuwa mrefu, naye akaokoka. Mchezo mchezo, nikaona kana kwamba huyu bwana akawa. Lakini as I speak, he's a God fearing man. By the way, wengi hawa.